Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Zungumza leo wakati akichagiza kuelekea tamasha lao ama kilele cha wiki ya wananchi ambalo litafanyika tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka huu.
Nimeona hili niliweke vizuri, niliseme, na ningeomba wakati nalisema jambo kubwa nisisikie sauti, ningeomba sana. Nasema jambo kubwa la kinchi. Young Africans, nimeona huko mitandaoni dhihaka zimekuwa nyingi, na ambao wananchi hawanunui tiketi, wananchi wavivu. Baadhi niwaombe, hayo yanayoandikwa huko hayana ukweli. Mimi ndio bingwa wa propaganda. Kilichofanyika ni ulanguzi. Mwalimu Nyerere alikuwa anapinga ulanguzi. Siasa za Tanzania zinapinga mambo ya ulanguzi. Kilichofanyika, Harmonize nunua tiketi 7,000, Christian Bella chukua tiketi 6,000. Unasikia bana? DJ Ali na wewe nunua 8,000. Hapo mtakwenda kulangua siku ya mechi. Sisi hatufanyi biashara ya ulanguzi. Wananchi wa Tanzania sisi hatulangui. Tiketi bei yake zimetangazwa na tutaziuza kwa mujibu wa utaratibu, na tutatofautisha baina ya sold out ya ulanguzi na full house ya ukweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Narudia, tutatofautisha sold out ya kilanguzi na full house ya ukweli. Itaonekana Jumapili. Hatulangui. Wananchi endeleeni kununua tiketi. So far, kwa sababu hatulangui, maendeleo na trend iliyopo mpaka sasa hivi tunawalia pamoja, hali ni nzuri mno. Bado siku tatu hatujalangua. Hamna mtu anunua tiketi za mfubuo 8,000 ta baadaye anakuja nazo pale na hapa vijana wake Benjamin Mkapa Jumamosi bana, 7,000 hii tiketi 5,000 hii 10,000. Hatufanyi hivyo. Tutafanya uongo, lakini mwisho watu watauona. Mnakaa mnaandika maneno mengi kwenye social media, mnasema. Baadhi ya watu wetu nao wameingia katika mkumbo, wanasema trending ya Yanga ununuaji wa tiketi ni nzuri mno. Na nawahakikishia hamtaona tiketi inauzwa nje Jumapili. Full house, sio ile sold out baadaye tiketi 7,000, hakuna hiyo. Mmelangua watu tiketi hapo, mnapeana sifa za uongo. Temporary haziwasaidii. Nawaambia ukweli, haziwasaidii. Uongo mnaotengeneza haiwasaidii nyinyi wala muisaidii klabu yenu. Mmechukua walanguzi wauza maduka pale wa Kariakoo wenzangu, mmewapa wamesitoka Kariakoo, wameniambia mimi nimenunua 5,000 hizi, nasubiria hapa tiketi. Siasa za propaganda za kitotototo, na baadhi ya waandishi ndugu zangu mmeijaa katika mfumo. Sasa nataka kuambia Yanga hailangui tiketi. Tiketi zitauzwa kwa mujibu wa utaratibu na tutaona nani atakayejaza uwanja kikweli kweli. Nataka kamera zenu zikae Jumamosi pale kuangalia biashara ya ulanguzi inayofanyika. Sijui sheria ya nchi inasemaje kuhusu ulanguzi, sijui, naziachia mamlaka, lakini kuna ulanguzi mkubwa umetengenezwa. Sasa sisi hatuwezi kufanya kazi ya kilanguzi. Yanga Afrika ni kubwa sana, tutajaza full house.
Unajua Manara bwana, mimi nikawa najiuliza kama Yanga hawafanyi kazi ya ulanguzi, wanataka kuniambia kwamba Engineer Hersi na GSM kipindi ambacho waliruhusu mashabiki wote waingie uwanjani bila kiingilio walifanya ulanguzi?
Hapana, mimi nafikiri Kampista
Kwa tafsiri ya Haji walifanya ulanguzi.
Ndio maana walifanya. Kwa hiyo Yanga imewahi kushiriki kwenye masuala ya ulanguzi kwa mujibu si unachukua tiketi zote wewe unanunua.
ulanguzi kwamba ile ya kuingia bure ile au na jezi, ukiwa na jezi unaingia. Na hiyo pia ilikuwa.
Kwa sababu mwisho wa siku klabu inaenda kulipia.
Ndio maana nakwambia Kampista kitu kimoja.
Kwa hiyo Yanga pia ni walanguzi.
No, yani kitu kimoja kilichopo Kampista na Njenge ni kwamba unajua sold out ya Simba ni kama vile watu wengi labda wamekuja na maneno tofauti. Unajua mfumo uko wazi kabisa wa N-card ama mfumo wa ticket. Ukiingia kwenye applications za kibenki, ukiingia kwenye applications za simu, inakuonesha kwa maana jukwaa hili kama zipo unanunua vitu vinaenda. Simba yeye anapata takwimu zake kwamba tiketi zimeisha au hazijaisha kupitia humu mtandaoni. Ndio maana sasa hivi ukiingia kwenye applications hizi tangu asubuhi zinakuonesha tiketi zimejaa, kwamba zimejaa.
Yep. Zimejaa.
Ukiingia kwenye application ya Yanga wamepost VIPB imejaa, na kweli sasa hivi ukiingia kwenye application ya benki, ukiingia wapi nayo pia inakuonesha majukwaa yamebaki matatu kwa maana ya Orange, VIPC na mzunguko. Sasa Simba amepost sold out kwa sababu hata mimi nikiingia hapa kwenye mfumo, hata wewe Kampista ukiingia, mechi ya Simba haipo na haikuoneshi tiketi kwa sababu zimeisha, umeelewa?
Maanake zimenunuliwa.
Zimenunuliwa. Sasa iwe mtu kanunua 100, kanunua 500, kanunua 3000, Simba yeye ameuza tiketi kwa sababu fedha ni ya klabu ya Simba, sio?
Simba imeuza tiketi zake. Ya Simba
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Simba yeye binafsi ametimiza ama amemaliza na ameingiza, biashara yake imekamilika na mapato ameingiza.
biashara yake
Sasa Haji amezungumzia hapa kwamba tutaona sasa uwanja utakuwa umejaa au hujajaa. Sasa uwanja kujaa kutojaa ni uncertainties.
ni jambo jingine.
Yaani mwingine anaweza kama amekata tiketi yake aendi uwanjani.
Of course.
Kwa mfano mimi nilimkatia mama tiketi, haitakiwa aje, ameniambia mimi siwezi kuja na issue zangu zingine nafanya.
Dharura nyingine. Of course.
Huyo ni mmoja kati ya wengi.
Yes.
Mwingine labda amekata tiketi yake lakini labda ameumwa, mwingine amekufa, mwingine anaona sina nauli ya kwenda, au mwingine amepadilisha mzuka na ratiba zake zingine. Kuwepo kwa magep haimaanishi kwamba watu hawakumaliza tiketi.
Kwamba Simba hakununua tiketi, of course.
Yaani isije ikaonekana kwamba Simba ameenda uwanjani alafu tiketi ya watu wako labda magepu yapo kwamba wakuuza, wao wamemaliza kwenye mfumo.
Ndio
Alafu kingine Njenge, kwa katika kulimaliza mimi nadhani sio la kutumalizia muda wetu hapa. Kwa kumalizia hili kwamba Simba swala la kujaza uwanja ama kuuza tiketi
Alafu sio issue pia, ni kawaida yao.
ya
sio jambo geni. Kwa hiyo hapo ni kwamba imekuwa ni kama naweza kusema kwamba Simba imewaamsha Yanga pia.
Ni kawaida yao. Yaani Simba kwenye utamaduni wake, yani Simba na tiketi au Simba na uwanjani ni kama mambo Yanga na jezi.
Wameishi kwenye utamaduni wao tu.
Mwaka jana wasikia Farani, mwaka jana Simba walifanya hivi hivyo hivyo, ilikuwa ni siku mbili nadhani kabla walishakuwa tayari na hiyo sold out. Lakini vile vile ukienda uwanjani nadhani kulikuwa kuna magepu yalikuwa yanaonekana kwa sababu ya hii hoja ambayo Farahani anaisema kwamba kwanza mwisho wa siku wao jukumu lao wao kama klabu ni
Course.
Wamemaliza.
kuangalia tiketi zetu sisi tulizozipanga kama zimeuzwa, nani amenunua, hilo sio jukumu lao.
Sio jukumu lao.
Sio jukumu lao, of course.
Nani amenunua, hilo sio jukumu lao.
Sio jukumu lao.
Na mtu anapokwenda kununua sehemu tiketi nyingi, ukumbuke hizi klabu zina matawi ya wanachama. Mathalan watu tawi fulani la wanachama wameamua kumwagiza mtu akatununulie tiketi 100.
Na swali linabaki tu hapo hapo Njenge.
Utasema au useme kwamba bwana tiketi 100 hatuuzi kwa sababu tunaepusha ulanguzi.
Hatuuzi. Na swali linabaki hapo hapo Kampista na Njenge.
Haiwezekani.
Swali linabaki hapo hapo. Kama Simba wamelangua tiketi, kwa nini hawalangui za Yanga? Si unalalamika Simba wamelangua tiketi zao? Kwa nini
Kwa nini
Kwa nini
hawalangui za Yanga?
hawalanguzi za Yanga
Kwa nini za Yanga hawalangui?
walanguzi wapo?
Walanguzi si wapo wanasema
Ba
Si walangue afu waende wakaziuze nazo vile vile.
wakaziuze.
mimi Haji Manara bwana wewe.
Kwa nini?
Lazima kwanza tu appreciate kilichotokea, lazima kwanza tukubali kwanza ku appreciate then.
Ni issue ya kiutamaduni, lazima kwanza wa appreciate. Wa appreciate.
Na mimi naamini kabisa taarifa ya sold out ya Simba imeiamsha Yanga na imeisaidia Yanga.
Watu wameanza kupanga foleni sasa hivi.
Na hii sio mara moja
Wanakaa
Licha ya kwamba baadhi ya watu wenye mamlaka walikuwa wanaona kama Yanga wanapondwa, lakini mimi naamini taarifa ile ilivyotoka imewasaidia sana leo kuamka, na mashabiki wengi wa Yanga wameenda kununua tiketi.
wanapondwa, hapana. Imewaamsha. Na naamini baada ya hii Yanga hawatotumia nguvu kubwa kuwapeleka mashabiki uwanjani tena, kwa sababu
Yeah, of course, of course.
Simba wamewafunza kitu.
hii imewaamsha, wamewafundisha, kwa sababu Simba hii sio mara ya kwanza. Haji anajua hata alipokuwa Simba sio mara ya kwanza Simba anajaza ule uwanja.
Anajua Yesu alikuwa upande wa Simba. Of course, of course, of course, of course.
Umeelewa vizuri? Yaani Simba sio mara ya kwanza, na hata ikitokea ukipatikana uwanja mkubwa kuliko Mkapa ndani ya nchi, wana uwezo wa kuujaza tena.
Simba wanaweza.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo kilichopo, kama kuna watu wamelangua tiketi za Simba kama ambavyo Haji anasema kwamba hivyo, maana yake
Kifupi.
Hiyo ni juu yao.
demand, yani ngoja ni demand pia ya soko la Simba.
Of course, of course, yeah, soko la Simba.
Sasa hii pia Haji anatumaanishia kwamba Simba ina uhitaji mkubwa zaidi sokoni kuliko Yanga.
Of course.
Anatufikirisha kwamba timu ambayo haina makombe msimu mitatu mfululizo na bado na demand kubwa sokoni, maana yake ni nini?
Mitatu mfululizo. Balaa. Nataka nichambue na hapo. Hii bwana ni Sports Extra ya Clouds FM.